Hebu naomba sikiliza kisa hiki. Rafiki yangu alikufa miaka kadhaa iliyopita. Leo namba yake imeita kwenye simu yangu, nikashtuka kidogo, lakini nikapokea. Unasikia eh? Kumbe alikuwa mwanae mdogo wa kiume, alikuwa akiniomba nimnunulie baskeli. Nikamuuliza endapo ananifahamu, akajibu sikufahamu kabisa, lakini nimeiona picha ya baba yangu wakiwa na mtu mwingine nisiyemfahamu, na nyuma ya picha hiyo kuna namba hii ya simu na maneno yaliyosomeka: kama utahitaji chochote, mimi sipo, mpigie huyu, kwa kuwa huyu ni mimi kwenye ulimwengu huu. Imeishia hapo. Umemwelewa eh?
Umeelewa sana. Mm.
Nyuma ya picha kumeandikwa, nadhani huku imeandikwa namba ya simu, nisipokuwepo huyu mpigie.
Mm. Em. Mm. Mm. Mhm.
Kama wewe, naanza na wewe, unafanyeje?
Mm. Kwanza ni ndio nataka tuseme kwamba kufayaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Ndio.
Sasa hivi tuna marafiki wanafiki sana ambao mara nyingi huwa wanapenda watu wanapokuwa wamefanikiwa. Na sio marafiki tu, hata ndugu. Umeelewa eh? Kwa maana kuna wakati ndugu wengi wanakuthamini wewe unapokuwa uko hai na una kitu. Lakini unapokuwa umeondoka duniani, usije ukadhani ndugu au rafiki atakwenda kuwakumbuka watoto wako. Sielewa vizuri eh? Atakwenda kuwakumbuka watoto wako. Na wakati mwingine hata yule ambaye umeshibana naye, unayemtegemea, mwisho wa siku pia unaweza kukutana na maajabu. Sasa kama hivyo, ujumbe umeachwa mzuri sana.
Na wakati mwingine
Na mpaka amepigiwa simu, inaonekana huyu jamaa alikuwa mbali na hiyo familia. Kama kweli ungekuwa nayo karibu, ina maana wale watoto wangekujua kwamba bwana, baba yenu kweli amefariki, lakini mimi ni rafiki yake, mimi ni baba yenu kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanangu, chochote, shida yoyote, namba yangu ya simu hii hapa. Penginepo mtoto angestaajabu kusema, yule baba alikuja, lakini baba pia aliandika hapa kwenye picha. Umeona? Namba ndio ile ile. Lakini mpaka mtoto kahangaika, kakuta picha, kakuta namba anapiga, maanake baada ya kifo chako. Ndio maana mimi nawaambia watu jamani, amtegemeaye binadamu mwenzake ajue bwana, kivuli wakati mwingine kinakuhama vile vile. Kivuli chako chenye kinakuhama, kinakusaliti kivuli, kinakukimbia.
kinakusaliti.
Wewe gengeni je bwana.
Kwa hiyo bwana, usije ukaishi kwenye maisha haya wakati mwingine kutegemea binadamu mwenzako, isipokuwa tu upate bahati ya kushibana na mtu. Ujue mwenyekiti, kuna watu ni marafiki wa moja kwa moja wapo. Umeelewa? Yaani kuna wakati mtu anapata, unakuwa mtu ni rafiki yako anageuka ni ndugu kabisa. Ni kwa sababu mmeshibana.
Bana.
Kuna watu hadi wanachanjia damu wengine. Unajua kuchanjia?
Kuchanjia ni kufanyeje?
Hii kuchanjia damu ni mambo ya kizamani yalikuwa yanatumika. Yaani mtu endapo rafiki yake ambaye hajazaliwa naye, ikitokea amemshiba kimahaba, yani amempenda kupita kiasi, wanachukua wembe mpya, anachanja hapa, anachanja hapa. Nimesema hapa.
Apya tunajua.
Eh?
Tunajua hiyo.
Eh? Allahu Akbar. Na hii njaa iliyokuwa hapa ya nani ya chai ya asubuhi. Unaona, afu tulikubaliana mapema tu asubuhi. Je.
Wewe ulisema utamhimiza shemeji aweze kukufanyia mambo. Vipi?
Alafu mwenyekiti.
Sisi tunanukuu tu.
Ila bwana, kwa kweli mwenyekiti ni maktaba. Mwenyekiti ni maktaba.
Sisi tunanukuu tu.
Umenikumbusha basi inachanganywa ile damu. Kwa hiyo kutoka hapo wale watoto wanaenda kupewa taarifa familia kwamba jamani, mimi na fulani tumeshachangia na damu. Kwa hiyo ule urafiki unaondoka tena, inakuwa ni udugu.
Ni ndugu. Ndugu.
Na unakuta familia nyingi za zamani mtu anatunza familia ya rafiki yake kama familia ya kwake binafsi.
Yake.
Mambo haya yameondoka sasa hivi.
Yameondoka.
Kwa hiyo unakuta mtu ukishakufa, umekufa wewe mwenyewe na zimekufa habari zako.
Habari zako. Na sasa hivi hata rafiki akiumwa, ili uweze kujua tu, rafiki anapoumwa muda mrefu, wale ambao walikuwa marafiki zake wanakata na mguu. Na wakiona simu yako hawapokei. Hawapokei.
Nilimwambia dereva wa bodaboda mmoja, nilimwambia usipate tabu mimi ninavyokuelekeza huko nyuma.
Lini?
Huyo bwana na mimi ndio, kwa sababu mimi nishasema kabisa, mimi dereva wa bodaboda anaponipakiza mpaka nyumbani anafuata maelekezo yangu. Naambia hapo hiyo kona, angalia kushoto na kulia, umeelewa, mpaka tunafika nyumbani, kwa sababu ya usalama wangu na wake. Kwa nini? Nikamwambia hivi, lami na adhabu hizi.
Mbili.
Adhabu ya kwanza mwenyekiti, lami ni ulemavu. Adhabu ya pili ni kifo. Ina adhabu mbili tu. Hata kama ukijikwagua hapa jikovu ukasema kikovu hiki ulikuwa nalo? Hukuwa nalo hilo. Ni tayari umeshatia kovu hilo. Ni ulemavu. Jimeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimwambia lami ina adhabu mbili. Lakini ukishapata ajali mfano ndugu yako mwenyewe au rafiki yako, wakija kama ni kwa lafudhi ya Kidigo, wanakuja pale, odi, karibu.
Hodi humu.
Ah, wenyewe hapo humu. Ah, hapo ndo huyo hapo, ugulia hapo eh. Ah, baba nini, ndio pole baba. Ah, pole na hiyo pole nakwambia, wakati mwingine shilingi 10 hamna.
Pole mwaya.
Kaja na pole yake tu.
Pole kavu.
Na akishapiga, ah, baba si twaenda, pole ugua.
Mvua kutoka.
Ndio imeisha hiyo. Yaani hapo imeisha, umebaki mwenyewe. Ndio maana namwambia bodaboda, tia akili yako kichwani. Tangazo inalitoa. Na wenyewe wanasikia.
Taarifa.
Inapigwa hiyo pole moja, haki ya Mungu, kama utakuta hata kama una kasabuni umeletewa kinini bwana, hii kwa ajili ya kufutafuta majeraha upate. Wakati zamani mtu enzi zile ulikuwa unaomba mawili, aidha upate ajali au uumwe.
Watu walikuwa wanafikia hatua ya kuomba.
Ah, subiri. Ah, samahani kidogo, nimesema naomba, nakusudia ikitokea yani umeumwa. Ndugu yangu, ndugu na marafiki wanakuja nyumbani. Enzi zile wakati wetu tunakunywa juisi zile na nani za kutengeneza nani, kuna vile vikopo fulani hivi. Unajua zile tunakuwa zile. Mtu unaumwa, fulani aumwa bwana, hivyo basi haya, kila mmoja anayetoka kwa anatoka na kitu anaenda kumuona mgonjwa. Lakini leo mtu anaenda kumuona mgonjwa, rafiki yako kabisa, aje kukupa pole moja tu. Pole moja tu, na ikishatolewa hiyo ndio ya Allah.
Sawa, hebu turudi kwenye jumbe hii. Wewe umeshapigiwa sasa na ukakumbushwa, unafanyaje? Kabla ya kwenda kwa Ustadhi Uthmani na Ngereza.
Sasa kama na ndio maana mimi nimeweka roho kwanza. Mpaka wewe unapigiwa simu, yani imefikia tu umepigiwa simu.
Kaisahau familia hiyo.
Ina maana wewe umesahau hiyo familia.
Lisilo kuwepo machoni mwako na moyoni pia halipo.
Mpaka unapigiwa namba ya simu ya marehemu kweli. Maanake mimi hapa kwenye namba zangu hivi tena mmenikumbusha. Yaani hapa kwenye simu yangu kuna marehemu kama wanne hivi, inabidi nifute.
Alafu bwana, hizi simu. Kuna siku bwana, kuna dogo mmoja alijinyonga huko nyumbani. Mara hii nimekaa ameshazikwa, nashangaa naingia WhatsApp hivi. Naona status kaposti. Nilipata wasiwasi mkubwa.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba ikabidi nipige simu nyumbani kuuliza vipi yule ambaye alikuwa na marehemu ni mtu ambaye tupo karibu. Akaniambia bwana, simu kachukua kaka yake, lakini bado anatumia akaunti zile zile kwa ajili ya kuambia watu.
Ah, badilisha bwana, unavuruga watu. Wewe unakuta simu kabisa bwana.
Mimi nimeona bwana dakika sijui ni nani hapo ofisini, nilimwambia marehemu kaposti.
Sasa bora wewe umeona kwenye posti namna simu ndio inakupigia sasa. Umeona?
Sasa simu.
Simu namba inakuja ile ile pale ile. Yenyewe. Wewe kwa mchezo unaweza ukasema hizo simu yangu labda. Kwa sababu vile vile unavyosabu vile vile na inapigwa pale pa jina ndio lile lile.
Inapiga ya inakuja.
Ah, bwana vipi? Wenyewe
Unaweka loudspeaker.
Au mtu akaunti yake yeye mathalan Facebook anaposti pale posti ya taarifa ya kifo yeye mwenyewe.
Anaposti. Leo inaandikwa pale leo nimepumzishwa rasmi.
Rasmi hiyo mtihani tena. Kwa hiyo kwa ufupi kwa utasema hivi jamani, tuwe na tabia ya kujuana kwenye dhiki. Wewe unajua kuna rafiki yako kabisa bwana na watoto wake amefariki dunia na yeye ndo alikuwa anategemewa. Basi jitahidi ndugu yangu, angalau huwezi kupata siku zote, si ndio? Maisha magumu haya. Basi toka hata siku moja nenda kaijulie hali ile nini? Ile familia. Na udugu wa namna hiyo sasa hivi hamna. Yaani mwenyekiti kama ni mada juu ya hiyo message mpaka umetumia maana udugu sasa hivi umekuwa wa kinafiki.
Ndio. Na hiyo ndio ambayo tunakwenda kuijadili.
Udugu wa kinafiki.
Ngoja twende kwa Ustazi Othmani. Umesikia ujumbe huu jinsi ulivyo.
Ndio.
Wewe maoni na mchango wako ni upi?
Mimi maoni yangu bwana, kwa mpaka hapo tayari nishapigiwa simu yani. Ah, na wanaibu bwana. Na wanaibu bwana. Kama pesa nayo naenda kumnunulia baskeli. Kama sina nitampa muda, nitaambia nitakutafuta nitakuletea kwa kweli yani.
Oh, na utakata mawasiliano tena?
Eh? Ah, sikati tena kwa kweli.
Mawasiliano.
Hapo.
Kwa sababu hiyo unajua aibu. Yaani ni mtu mzima amevuliwa nguo hadharani.
Sikati tena sikati tena kwa kweli.
Mpaka umetafuta sahihi kabisa.
Kwa hiyo utaenda kumnunulia.
Nitaenda kumnunulia Sheikh. Mm.
Funzo hilo.
Eh.
Mungu sana.
Kaka Ngereza.
Naam. Mwenyekiti, mimi na mathalan ndio imetokea kwangu, kwanza nitakuwa na majuto ya kweli kabisa, kwa sababu yule aliyefariki, wale aliyowaacha ni yatima, unaona watoto wale sababu mtoto anakuomba umpige umnunulie baskeli kwa zamani za sasa hivi, ujue huyo bila shaka ni mdogo, kwa hiyo ni yatima.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nipate maumivu kutokana na kile ambacho nilikuwa naishi na kwa maana baba yao.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo mimi namuona mtu wa aina hii anastahili kwanza kupata aibu ambayo imeambatana na majuto, kwa maana ya kujuta, yani toba, unaona.
Mm.
Alafu inapendeza zaidi awadhihirishie, amdhihirishie yule mjane kwa bwana yeye nimepotea, sawa, hakika nimepotea shemeji, unaona, naomba samahani, lakini tuko pamoja katika changamoto mbalimbali za watoto, tushauriane, tuwasiliane, tutajua namna kadha wa kadha.
Mm.
Na wakati mwingine uende ukawachukua wale watoto nini uje nao uishi nao.
Na marafiki wengi wanafiki huwa wanakwepa nini zaidi mara baada ya rafiki yake kuondoka?
Majukumu, uzito wa majukumu.
Majukumu.
Kuna yale mashairi yangu ambayo nilipata tuzo kule, miongoni mwa shairi moja niliandika, akifa baba utawajua wa kweli.
Mm, mm. Mm.
Pindi atakapokufa baba utawajua kweli. Na hapa sio kwa wale marafiki, hata ndugu utamjua kama huyu shangazi ni shangazi kweli, utamjua kama huyu baba mdogo baba mdogo kweli.
Eh. Baba mdogo kweli.
Unaona, si ule udugu kwa maana udugu, nakusudia udugu kwa maana ya kushibana.
Mm. Mm.
Utawajua kwa sababu kipindi kile baba yupo hai, utaona kila siku anakuja uchao. Unaona, asubuhi watakuja kuwatembelea, watakuja likizo, watapiga simu, kafariki, mpo wapi?
Mm.
Ndio hapo watu wanawafungia vioo tap. Mjane mwanamke, unaona, aachwe na shida zake na watoto wake. Mpigie simu baba mdogo, baba mdogo anashika njia yake kabisa kabisa na
Mm. Na familia nyingi hii ipo sana kwamba mara baada ya ndugu yao kuondoka, basi utaona tu wakati sio wenyewe wanasema kuna matanga sio kuna nini, baada ya pale ndio mtolee.
kabisa. Mwisho wa mwaka sijui utakutana huko kwenye misiba na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya hapo na hii mwenyekiti limewagharimu wengi sana katika ndugu wa baba, yani ndugu wa marehemu, limewagharimu wengi sana kwa sababu wanafanya hivyo hawajui watoto wanakuwa, maisha yanakwenda mwenyekiti.
Eh. Mm. Mm.
Maisha yanakwenda. Hao ni wafanyia hivi leo, baada ya miaka 7 8 10 wako wapi? Unakuja kushangaa ndio wanakuja wanakuwa wasaidizi kwa watoto wako wewe.
Kabisa.
Tunaona vizuri. Kwa hiyo ni jambo hili ambalo lazima mtu uweke akilini, utie akilini, uweke vizuri akili yako, uwe na akili ya basira, kuangalia mbali, usiangalie leo tu kwamba watoto nitawalea vipi, watakiwa uambukize, yani kwa maana ukile kile kizazi mpaka wao wahisi kwamba amechukua nafasi ya baba.
Kabisa. Mm. Ya baba ya.
Na hili linakwenda hata baadaye sasa. Na kusudia tayari wanajitegemea, wako vizuri, wanaiangalia familia yako, kuangalia watoto wako kwa lile ulilowafanyia wewe.
Mm. Wanajitegemea, wanajielewa. Mm. Uliowafanyia.
Unaona vizuri? Na ndio maana hata sisi Waislamu tumehimizwa katika miongoni mwa mambo ya kuwafanyia wema baba zetu, wazee wetu, ni kuwafanyia wema rafikize, yani ndugu zake na wale marafiki. Yani ili turejeshe wema kwa mzazi ambaye sasa hivi ni marehemu, ni kuwafanyia wema wale marafiki zake waliosuhubiana nao.
Ni marehemu.
Unaona vizuri? Sasa inapendeza wewe umesuhubiana na marehemu vizuri, ufanyiwe wema na wale watoto ukiwa wewe tayari umetengeneza misingi yako ya kuwafanyia wema.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti, mtu ambaye ameingia katika jambo hili anatakiwa awe na majuto makubwa sana, kwa sababu wale watoto, mpaka mtoto tena bora ingekuwa ni mtoto anakupigia simu, bwana nimekuona kwenye picha uko na baba, unaona, nimekupigia naomba kadha kadha kadha, kwa maana amemkumbuka baba yake, akayakumbuka yale maneno, akarejea katika uhalisia.
Mm. Baba yake. Sawa, dokta, kuna msikilizaji kasema hujajibu swali uliloulizwa, yaani kwamba wewe kama umeshapigiwa hivyo
Swali gani?
Fanyaje?
unafanyaje?
Mimi muuliza swali ndio zuri. Mimi binafsi kwamba kama alivyosema ndugu yangu Ustaz Usmani, nitajisikia vibaya sana kwamba kwa nini ifikie hapo. Na mimi sikutaka kulijibu hilo swali kwa sababu isingewezekana kwangu mimi. Kwa mtu ambaye kweli najua kabisa kwamba bwana huyu nimeshibana naye, unielewa vizuri kwamba yani hata ile mawasiliano hakuna. Maana huyu jamaa anaonekana hata namba ya simu pia, unielewa?
Anayo.
Yani hata yani sijui unanielewa namba, yani mawasiliano yamekatika, na kama huyu dogo asinge mtafuta, maana yeye kaiona namba,
Na ndio maana kamuuliza tunajuana.
yeye kaiona namba ya marehemu hapo.
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Kaiona namba ya marehemu, kastuka nadhani pia bila shaka.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama asingetafutwa ndio ingekuwa ya Allah. Kwa hiyo nafikiri kama ni binadamu anaweza kastuka kama kweli ni mja, na mtu anaweza kapiga simu akapokea na asitokee pia. Hiyo yote inawezekana.
Sisi tumechukulia kila mmoja amevaa ule uhalisia.
Ahusika, unajua
Othman amevaa uhalisia, nani amevaa uhalisia? Hebu vaa uhalisia wewe, kama wewe unafanyaje?
swali lilivyo, sidhani kama sisi tulimo hapa studio kama mtu anaweza akaenda kinyume na swali hilo. Kwa mfano, yani ndo kama nimetokea ndo tunavaa wote. Mimi siwezi kusema sikanipigia. Ningeambia bwana baba yako kwa kuwa alikuwa rafiki yangu sasa hivi kashakufa basi bana. Siwezi kumjibu hivyo.
Jibu litakuja kama alivyojibu Ngereza huyu na mimi. Na mimi nasema hivi kwamba itakuwa kwangu mimi ni kama nimetushwa na itakuwa kwangu mimi ni aibu. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwenda kwanza kufika nyumbani. Wewe amesema baskeli, unajua mtoto bwana, anaweza kasema baskeli, kumbe ndani kuna dhiki zaidi ya hiyo baskeli.
Ana matatizo mengi.
Hapo unanunua baskeli kwanza ili ukienda kule.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, lazima nenda nyumbani.
Pia.
Gia kuingilia.
Mimi naenda nyumbani kwanza. Mimi naenda nyumbani kwanza. Mimi kwa mimi, ni maoni yangu mbona bana, wewe mko kwenye mtu kwa la msalani kwani vipi? Sisi la vizuri. Mimi naenda nyumbani nataka nijue huyu dogo bakasema baskeli kweli? Unajua watoto wakati mwingine sio kila kitu anachosema. Inawezekana sio baskeli.
Ataka gari.
Amekuita tu, sio gari, amekuita tu. Kufika kule, kufika nyumbani. Advertise nakuta chai asubuhi hawajanywa. Advertise. Na chai asubuhi hawajanywa na mchana hana matarajio atakula nini.
Kwanza kile
Kwa hiyo yake, sasa hapo kumbe ndo akili inakuja hapo. Hata mimi nina baskeli atakula baskeli. Kwa hiyo najua kumbe nyumbani hapa ndio mwanangu hii baskeli kwanza. Mungu akipenda na unaweka kama una uwezo unaweka ahadi.
Ngoja.
Unaanza na kile cha muhimu kwanza, chakula.
Ngoja, swala la kipato kwa rafiki yako wewe unalijua kabisa.
Yeah.
Unajua eh? Rafiki yako wewe ulikuwa unamjua A to Z. Kwa sababu mpaka ameandika kabisa kwamba jamani mimi huyu mwenye namba hii ni hivi.
unajua changa la kweli.
Kwa hiyo wewe hali ya familia unaijua. Inatakiwa ukitoka huku wewe umejiandaa kwenda kule. Kwa sababu moja kwa moja hali ya familia huwa inafahamika.
Pia mwenyekiti, kitendo cha kwenda kuangalia eti kama hawajakula ndio nitanunua, hiyo pia bado haijakaa sawa. Yaani wewe uende, sio uende kule.
Yaani inatakiwa ukifika pale ushushe aibu ziweke mgongoni, uwe umefanya kitu kikubwa pale.
Nakwambiaje mwenyekiti, sio uende pale alafu eti ndio uangalie kama hawajakunywa chai, hawajakunywa chai.
Uanze kuuliza.
Unatakiwa uende wewe, kama atakupeleka kweli. Peleka hiyo wamekunywa hawajakunywa, wewe peleka. Alafu akikatae.
Yaani mimi bwana mwenyekiti hapo. Bwana mimi msongo ni ule ule. Naanza na ile baskeli.
Baskeli.
Ile baskeli alafu kwanza naanza na baskeli.
Wewe yani chambo ni baskeli.
Sawa eh? Halafu kama kuna vingine ndo nitaambatana navyo na ile baskeli.
Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza wewe ni kununua baskeli.
Ile baskeli nimeombwa. Wajua hii baskeli nikishanunua nikienda nayo kule kwanza nitapunguza ule ukakasi. Kwa kile kitambo kirefu nilichokimbia kile. Unasikia?
Kwamba baba mlezi anatujali.
Ehe. Sasa mengine hapo sitauliza kama mmekula. Kitakachofuata bwana ni 50,000 na ngapi?
Toa. Sio kuangalia kwa sababu kwani chai asubuhi si maandazi matano tu.
Ndio.
Wewe mandazi matano kama unabeba zege ni sawa na panado. Amesema
Umesikia kitu? Asa unatoka sehemu ambayo muda mrefu, kwa sababu mtoto mpaka amekupigia ina maana ni muda mrefu, unajua muda mrefu.
muda mrefu.
Uenda waangalie kama hawajakunywa chai maandazi matano. Unaona? Na chai chakula cha mchana unga kilo 2. Unatakiwa uende pale ukiwa na mzigo. Unaona vizuri ili kuishusha ile harara, yani joto la mwili unawashusha.
Ndio.
Afu unawaambia mambo mengine kama hayo, lakini pia ile zawadi mwenyekiti, kuna umuhimu sana kuipeleka ile zawadi ya baiskeli, kwa sababu ile sio chakula lakini ni hisia. Unaona, unakuwa umekwenda sambamba na hisia, yani ndio hitajio la yule alilokuomba. Wewe unapeleka chakula, atajiuliza kwenye akili yake, hey, baiskeli wapi?
Na mtoto atakuuliza.
Baiskeli wapi?
Baskeli.
Sasa sikiliza, tusaidie kitu kimoja. Mimi kwa nini nasema niende? Nikienda ndo nitapata picha ya aina yote. Kiza ni kwa sasa wewe mawazo
Wewe ongea, wewe achana na Ngereza, ongea.
unajua, kwanza asiniguse. Asiniguse kwa sababu gani? Ngereza akili yake hasi iliyomo kwenye kichwa chake juu ya mwenzake. Anatamani akili hiyo ndio wewe na wewe. Junior vizuri eh?
Ndio.
Wote hatuwezi kufanana. Mimi nitakwenda nyumbani. Unaelewa? Nimeshapewa taarifa. Afu je, mtoto alikuwa anajiuliza mtoto ni mmoja?
Waenda mikono mitupu?
Ngoja.
Umeona eh?
Nikusaidie. Kuna haja kukaa naye ukamfundisha yale mambo matano nilokufundisha juzi hapa. Sawa, ajifunze kwanza kusikiliza na mambo mengine. Mwambie akutafute umfundishe.
Sio kumfundisha tu, nishamueleza kwamba wakati mwingine unapokaa na kaka zako, kwa sababu wakati mimi naanza shule, huyu kijana huyu penginepo ndo anazaliwa au ana miaka 3 4.
Ndio.
Na si katika Uislamu tunasoma akhlaq vizuri. Mtu yeyote aliyekuzidi umri, hata kama wewe umechukua shahada kutoka Makka au Madina, huyo amekuzidi elimu.
Hajazaliwa kipindi hicho.
Sawa, sawa, sawa.
Sikiliza, mtoto ana haraka haraka, namsaidia hivi.
Turejea hapo kwa sababu Ngereza ana vitu vyake anavyovitetea.
Namsaidia kitu kimoja.
Mimi nakwenda nyumbani hata kama nimeambiwa baskeli kwenye simu.
Wanasema nyinyi haipigwi.
Sijui baskeli mimi huyu.
Wewe huyo. Jamani, huyo ni Kazungu kama Kazungu.
Nakwenda nyumbani. Nafika pale nyumbani, nikishafika najua kichwani nimepigiwa simu kuhusiana nini na baskeli na ni mtoto mmoja.
Baskeli.
Inawezekana kuna watoto zaidi ya yeye.
Ndio.
Inawezekana yeye hajazaa mtoto mmoja, watoto kibao. Na katika katoto kamoja pengine kajanja kana akili pale, kameona hivi bwana huyu. Na kwa sababu hajasema mtoto fulani ampigie, kasema ukiona, maana picha kama angeiona mwingine naye pia angenipigia, asingeniambia baskeli. Mwingine angeniambia jambo lingine. Sio ile vizuri. Kwa hiyo hapo automatically nimegundua pamoja na kwamba hapa nimekumbushwa nikaiona hii familia la kwanza. La pili vile vile kuna mtoto mmoja akasema baskeli, lakini sijui wengine wana shida gani. Kwa hiyo mimi nakwenda, najua huwezi kwenda mikono mitupu kama anavyosema huyu. Eti asema ununue maandazi matano, hii ni akili kweli, eti maandazi matano na maharage. Eti mimi ninachokwenda nakwenda kuangalia mazingira. Nitawasikiliza pale na nini, nitapata picha.
Mikono mitupu.
Nitaona hapo. Umeona akili yake? Mimi nakwambia huwezi kwenda ukiwa hauna chochote.
Hapo sawa.